Unajua hiyo game ya France na Argentina niliangalia, na France na Senegal niliangalia, nikakuwa like, apart from second half when France ili turn up in vibigi sana,
Mhm. Eh, mhm.
uzee umeingia kwa hiyo timu ya Senegal. Kuna uzee mwingi sana.
Mhm.
Kuna split pass kaa tatu Olise alipiga Koulibaly, alikuwa anaziangalia hivi.
Mhm.
Sasa niende niraruke mguu, nifanyaje?
Mwili haisongi.
Eduardo Mendy alisave kadhaa, akafika mahali akasema, ai, mimi nitakufa bana, niko na pesa ya huku Uarabuni, lazima nimalize kuikula bana.
Eh, mpaka kachoka. Ah. So, eh,
Senegal wali Ismaila Sarr ali waste too many chances kwa hiyo game, too many chances.
mhm, eh,
Unajua hii ni World Cup bana, kama Messi ana tap in, wewe unataka kufunga bao ya kimataifa aje?
mhm, mhm,
Ndio ukumbuke na nini?
eh, eh, eh,
Unaelewa? Ingekuwa ni mazoezi sawa, piga mazoezi, piga zile wonder goals unataka kupiga, si ndio?
eh, eh,
Lakini hii ni World Cup mzee.
mhm,
Unajua unacheza na wabaya, chance unapata lazima ufunge, utilize.
mhm,
Senegal lazima wajiblame for that.
mhm,
France yetu wako na great goalkeeper. Huyu jamaa is an upcoming good keeper.
mhm.
Lakini chances ambazo Ismaila Sarr alipata, ali waste too many chances.
Mazee, yaani angeweka tu
Nicolas Jackson hata I think alikuwa better kuliko Ismaila Sarr.
kabisa, at least alikuwa na target.
But the fact that walitest hiyo defense ya France, ile Upamecano, Saliba, Lucas Digne na nani na Theo Hernandez, kama Senegal ya aging squad na inaweza kupasua hivyo, wewe ukapatana na kina Yamal watakufanya nini?
Mhm. Ah, Saliba, Luka Hernandez. Mhm. Mhm.
And that's why issue yangu wakati hii World Cup ilianza, nilisema sina issue na mid ya World Cup, ya France kutoka katikati kwenda mbele.
Eh, mhm,
Super talented na very many options, hata attack yao too many options, lakini nikasema defense.
mhm, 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 mhm,
That's why I think wakina Ousmane Dembele walikuwa wanaambia Mbappe itabidi ujitusaidie kudefend, because Ousmane alikuwa anakuja paka katikati, pia Mbappe unamuona anachezea pale mbele kwa sababu alikuwa anangoja boli apewe, unaona.
mhm, mhm,
But imemaanisha pia hao hii bench power, the main guy wa France this year, hiyo tag lazima itolewe kwa Kylian Mbappe, the main guy mwenye ana run show ya France vile Rivaldo alirun Brazil 2002 ni Olise Michael.
mhm, mhm, mhm. Eh, eh. And two. Eh, ile pasi, ile pasi.
Ule kijana ndio akili ya France sahii na ha struggle, unaona inakuja tu natural.
Woo! Wow. Mhm. Inakuja tu. Kam eh.
Rivaldo hakuwa na struggle, alikwambia Gilberto tu pale na Gilberto, akina Kleberson na akina Zé Roberto, bora tusipitwe bana huko nyuma, huku mbele nyinyi tupatie mpira, tutafanya mambo yetu, tutafanya mambo yetu.
Mhm. Mi pasi nitapiga.
Sasa tofauti ya hii France ni jamaa, tuko huku mbele lakini huku nyuma msitoboke, tunaweza pitwa anytime.
Aha. Mhm.
So una wasiwasi, unaelewa?
Mjichunge huko nyuma. Mhm. Mhm.
But Olise akiwa na boli kwa mguu, kwa sure magic inaenda kutokea.
Wow.
So it's high time Mbappe ndio umefunga mabao, wewe ndio all time top scorer, but lazima ukubali kuwa
Mhm. There's a new king in town.
there's a new kid on the block mwenye ni vile Rivaldo was too big for Ronaldinho time, but ilikuwa inafika mahali Ronaldinho alikuwa 20 years.
Oh, ngoja. Ojo tu mazee sikukuwa. Sasa you must take me slow kianda.
Sasa
Oh, so hiyo time like Rivaldo alikuwa bigger star than Dinho.
baba, unajua Rivaldo alikuwa nani mzee?
Mi namcheza tu kwa nini kwa video games.
Kwa PS.
Eh, namcheza tu kwa PS bana.
Ile Brazil ilikuwa na Rivaldo, huyo ndio alikuwa namba 10.
Eh,
Brazil ukipewa namba 10 wewe ndio the king wa hiyo timu.
wow.
Unaona?
Eh.
1998 walipigwa na Brazil na France final 3-0.
Mhm. Mhm.
Rivaldo bado ndiye alirun show kwa hiyo 1998 World Cup.
Wow.
Then ikafika 1999 wakakosana na Louis van Gaal akiwa huko Barcelona.
Mhm. Mhm.
Louis van Gaal akaanza kumwambia wewe hutaki ku give your best kwa timu kwa sababu unataka kuserve energy ya kwenda kung'ara Brazil.
Mhm. Mhm. Eh, ya kwenda eh.
Rivaldo akamwambia kama ni hivyo basi niuze. Sienda kuuza AC Milan.
Eh.
Kwenda AC Milan, silipiga Ballon d'Or 1999.
Eh.
Walishinda Champions League, akashinda Ballon d'Or.
Mhm.
Alienda World Cup ka the best player in the world hiyo time. But unfortunately hiyo time Ronaldo pia alikuwa ameumia.
Mhm.
Alipata injury mbaya sana Inter ikicheza na Lazio.
Mhm.
Wao unajua watu wanaona Ronaldo wa Real Madrid. But kuna Ronaldo alikuwa Inter.
R9.
Kuna Ronaldo alikuwa Barcelona, kuna Ronaldo alikuwa huko kunaitwaje? PSV Eindhoven. Ah la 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 la.
Jamaa ukiambia, ukisikia kina Zanetti wanaongea, kina nani, ni monster imekuja.
No, hadi so umechunguza kiana striker akiperform tayari anaitwa ile mimi yake kinini hapa hivi.
Kesho naenda
Like ndo the standard of number 9.
Ana Igor Thiago anaambia wewe ba, wewe ni ujinga hapo. Unaona wakina, umeona hiyo kitu ya AI, jamaa anatoa Gima, anatoa Ego, anaweka Ronaldo hapo.
Mleta R9.
Anakuja anatoa nani? Anaitwa nani? Anatoa huyu number 2 wa Brazil, Danilo.
Danilo anakuja na Cafu.
Anatolewa anaweka Cafu. Wanakuja hivi wana attack number 3 wanaweka Roberto Carlos. Alafu hapo wanaweka Ronaldinho. Manyi mazee mna mchezo bana, acheni maneno yenu.
Na mchezo sana. Hakuna flair tena.
But huyu alikuwa Rivaldo mzee. Alafu kitu kingine na Rivaldo, alikuwa very calm. Very calm guy. Hakuwa msia ana panic anytime kitu inatokea. Ati Brazil imepigwa na Turkey bao nini? Calm tu.
Relax.
Nyi defend. England iko 1-1. Tulieni. Si ndio?
I know what to do.
Michael Owen looks like pigia blunder bahati mbaya, kapiga equalizer.
Yeah.
Rivaldo alikuwa apiga bao la kwanza. Ronaldo alifunga bao 5 hiyo World Cup.
Wow.
Na assist karibu zote za Ronaldo yeye ndiye alipeana.
Exactly.
Hata kwa World Cup final.
Wow.
Kuna ile aliruka hivi. Watu wadhani yeye ndiye anapiga, akaruka. Ronaldo akakuwa pale akaiplace ndani. So hiyo kitu ndio iko France sasa hii. Defense yao mimi niko na issue nayo. Lakini comes katikati kwenda mbele. Bro,
Ametulia, ametulia.
Ronaldo alikubali. Mimi ndio number 9 sawa. Lakini imetoka injury. So mazee mimi mpatie boli ndio afungie mabao. Mbappe anafaa kuwa hivyo mazee. Tuta defend pamoja, tuta attack pamoja, lakini wewe Olise ndio playmaker kwa hii game.
Mimi naishi tu mabao.
Afike mahali akubali pia Ousmane Dembele ako na role yake ya kuplay. So France iko na two playmakers wanacheza at the same time. The good thing ni vijana wamecheza pamoja, wanaelewana vifiti.
Kabisa.
Unaona? So the new kid on the block of French national team, the earlier the better Mbappe akubali.
Wa accept kama
Wewe funga mabao, lakini usidemand a lot wakati unajua wenyewe ni chance yao kijana kung'aa.
Wow.
So Senegal mimi naweza sema hakuna miracle na expect kwa hii World Cup.
Hii World Cup.
I think hiyo generation yao ya dominance imezeeka na sahii pace iko tofauti kidogo.
Imezeeka true.
So ni ngozi wajitoe kwa hiyo defense yao, wakubali kuwa Mane ame give his best, Koulibaly ame give his best, wakina Eduardo Mendy amepeana their best, wakina Kouyate nilimuona pia ako kwa squad amepeana their best.
Kukuja kwamba Mazee Gana Gueye.
Baba, mnaweza patana vijana magoti iende. Wewe unakumbuka juzi huyu Msudanese Australia into got got. Got got alienda kukimbia na magwiji. I think ilikuwa Rome Diamond League or something. Hiyo manze hapa kulikuwa na kina Noah, alikuwa na Tebogo ndio huyu Letsile Tebogo ndio hero wake.
Wa Botswana.
So akawapa hiyo so mbili unataka kukimbia na Tebogo, enda pale. Baba ilikuwa na wakina Akini, ilikuwa na Tebogo, wale wazito bana, ma big fish wa 200 meters kwa dunia sasa. Akijana si alijikuta ako second last. Almost last. No, because the next Usain Bolt, the next. Unajua Tebogo alimwambia nini? Mazee, wacha kukimbia hizi races kubwa. Utajituma sana, utaharibika. Wewe unajua umeenda ushaenda gym, najua hujaenda lakini umepita mahali. Kwa gym, kwa gym.
Gym jenda kianda.
Unajua gym kuna ile mapush up. Hiyo si gym. Kuna ile ma press up, hiyo si gym. Ya kilo tofauti tofauti, si gym hiyo. Kuna time nikiwa college nilikuwa nainoga mama ushago, alafu sasa nikakuja college nikapata chuma za weights za chuma. So kuna jamaa alikuwa anaitwa Kefa na mwingine alikuwa anaitwa nani? Baraza, I think so. They were two best friends. Walikuwa wanakaa room moja. Alafu pia walikuwa mabest wanafanya course moja. Zebu alikuwa anaitwa Zebu. So mnaenda sasa hizi mahamacha. Tunaenda tunafinya chuma mapema.
No, push, push, push.
Si ndio? Push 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 nini, tunakula nini, tunaenda ma pombe zetu huko. Sasa siku ingine ilikuwa ukitaka kutrain fiti, train afternoon ama utrain jioni mapema before usiku ifike. Before utoke college ama papa. Unajua kwa nini? Nyi mtapiga hizi mko wengi mtapiga piga chuma tofauti tofauti, different weights, si ndio?
Alafu hazijapimwa hizo ujue.
Zimepimwa, ni chuma tu, gym ilikuwa fully fit, eh?
Oh.
Lakini sasa ndugu yangu wale mapapa wakikuja unasikia Saidia ile 15, saidia hiyo weka. Sasa inafika mahali chuma yote inajaa, nyinyi mnakosa kitu ya kuinua.
Leta hii hapa, leta.
Na ni ile gym ya kutoa, si ile ati rungu round, ati ile imefungiwa hapo.
Una unajaza.
Ile unajaza unafunga na clip hivi.
So, mzee ana push like it's nothing.
Anapush kasi kitu. Sasa akiitisha, huyu ni papa, akiitisha unampea.
Unampatia.
Juu huwezi argue naye, anataka kupiga 100. Wewe unapiga 50 hapo unapumua. Wewe anapiga hata afanyi. Alafu unasikia anafika amepiga ka 20 reps hivi, unasikia nipe 5 zaidi. Nipe ya mama, nipe ya girlfriend, nipe ya ex wako. Alafu anasonga tu, amebeba kila kitu. So nyinyi mnabaki pale mna participate tu, mnaangalia, si ndio?
Shaka, Jangwani rada ni jani hapo.
Rada ni hivyo ndio Goat Goat alikuwa anajaribu kuambiwa na Tebogo. Usijiweke kwa hawa magwiji. Wewe bado wewe kijana mdogo, uko na great future.
Tulia. Tulia kwanza. Tulia.
Unaona? Sasa mimi nataka kuambiwa kina Mane, thanks for the
Mazee me fight.
2 African Cup of Nations titles, 2 stars, made Africa proud, but it's high time.
It's time, it's time.
Yes, it's high time.
Mwache akina Iliman Ndiaye pia wajaribu.
Wajaribu wasukume timu huko mbele.
Oh, wow.
Ivory Coast ilifanya the same thing. Kuja kashinda AFCON.
By the way.
Hiyo golden generation yake ya Yaya. Though Drogba kushinda AFCON, aliretire alafu wakashinda the following year. But tunakubali, sema mimi sasa chachawiza siwezi tena fanya.
Yeah, acha tu
Acha nibaki na mambo yangu ya mpira.
nifanye kitu chingine.
Niache hakika kwa sababu mimi sijui the latest songs. Zile vitu mnaimba mimi hata sijui.
Azipo tena. Alafu before tu hata tuanze hapo kwa Africa, before tutoke. Wewe unaona nani atasonga sana?
Wacha tumalizie game ya Argentina. Tumepiga hiyo Senegal. Sasa tuingie Argentina.
Sawa sawa basi. So kwa asubuhi
Messi ni Messi will defy odds, man. The oldest player kupiga hat-trick kwa World Cup.
nasikia na turn 39 next week.
Unaona? Wacha nikwambie hivi ndio kitu iko bana. Messi ni cult. Ni leader wa cult. Unaelewa? Cult ya team Messi. Messi, players wa Argentina hawezi ingia kwa uwanja kutrain kama Messi hajafika. Yeye ndiye just to lead.
Wow.
Unaelewa? Wanamgoja pale kwa do atoke ndio aingie kwa uwanja wa kwanza ndio hao mfuate nyuma. Messi ni kama leader wa gang. Na mtu anatafuta operations mali hapa leo mazee tutenda tu. Pole mfano ni mbaya lakini ni kimpira. Tunachiki gang maybe nataka kwenda kuvamia mahali. Kuna ule anaenda kutumwa kusurvey. Ati hapa hivi ndio tuende hivi na hivi na hivi. Hizi vitu watu wanaona movie, si ndio?
Kabisa.
Tutavunja na huku, tutavunja na huku, tutavunja na huku.
Na huku.
Huyo ni Scaloni coach, si ndio? Lakini sasa kuna anakuja kuripoti hiyo kitu kwa gang leader sasa.
Big boy.
Ambia mkubwa, nimepata mahali kuna hiyo operation na hii na hii na kuna hii na hii.
Kwa hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Na nimeona kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango.
Unasemaje?
Messi anasema sawa.
Sawa.
Anaita vijana yake. Anasema sasa tuende hivi.
Boys, boys.
Tuende. Unaona? So hapo vijana yake hawaendi kuiba kuvuruga kwa sababu ati nini, ati wako na individual. Wanavuruga kwa sababu lazima they make their gang leader happy.
The gang leader happy.
Hiyo ndio Argentina sasa hii.
Wow.
Lazima wako na master kujua target ziko wapi. Huyo ni Scaloni. Lakini sasa kuna huyu leader mwenyewe, gang leader mwenyewe anasema ni aje? Sasa tunaenda operation. Na hiyo operation lazima tushinde. Unaelewa? Sasa wakienda hiyo operation, jamaa wapigani kwa sababu wanataka kushinda, wanapigania boss man. Hiyo ndio Argentina sasa.
Wow.
Unaelewa?
Na boss naye ana deliver.
Na boss naye anasema tulieni, hii tutashinda hii.
Si.
Hii msiogope. Unakumbuka Toni Kroos wakati game ya Liverpool na Real Madrid Champions League final ndio na 45 minutes.
Real.
Ancelotti anakuja anamwambia naje huku nje kuna vurugu, hata ile ichezwa Paris. Huku nje kuna vurugu. Wacha nifanye nini? Nipange ni 45 minutes kwa sababu ya vurugu iko huko nje. Toni Kroos alimwambia hata bado tutashinda tu. Hata delay game tutashinda tu.
I've been here, I know.
Hiyo ndio Argentina. Na hiyo ni teamwork hatari sana.
Wow.
Alafu kuna wale makongwe pale wakina Otamendi. Bado wana bow down kwa leader. Na leader anaheshimu Otamendi. Kuna wakati Otamendi alikuwa captain. Messi anaingia, unlike Kylian Mbappe mwenye aliambia Kante nisaidie armband.
Leta bandi hapa hivi.
Messi alimwambia keep yo.
Kana
Otamendi ako na miaka ngapi? 39 huko ama 40.
Otamendi yuko, acha nikufahamu nayo tu sasa.
But bado liko chuma pale kwa hiyo defense.
Mzee Otamendi yuko 38.
38. Unaona?
Hii ni generation imegrow pamoja. No Dybala, no problem. Julian Alvarez yuko pale.
Yuko pale. Kuna Nico Paz yuko hapo.
Eh? Nani Lisandro Martinez licha alikuwa anakula bench the previous World Cup. Sasa hii ni starter pale Argentina.
Ni starter, yeah.
Unaona hiyo transition tunajaribu kuongelea.
Kabisa.
Haya, akatotoka Julia Guanlani Simeone.
Simeone.
Unaona kuna mtoto wa jamaa anaitwa Pats. Simeone baba yake na baba Pats walicheza timu moja 1998 kwa Argentina wote.
Ehe. Oh.
Sasa wamezaa watoto ndio hao wana run midfield.
Wow.
So kuna hiyo transition fiti sana iko pale Argentina. And that's why wameweza kuwa dominant South America. Unaelewa? Na bado watasumbua sana hii World Cup. Watasumbua sana.
Mi actually asubuhi nimpatie feeling kwamba huenda huu Messi kuna venye simuoni vizuri, huenda akaongoza maboys wakafika hata kwa mafinals
Anaweza sana.
because wana fight like una fight sana ba
Kwa sababu ukijaribu kuangalia weakness ya Argentina uioni mahali.
wazee.
Hautasikia ati kuna watu waligombana, hutasikia ati watu that's what nakwambia Messi ni gang leader ule. Bas, wewe ndio papa. We will do anything for you. Akiumia kwa mgonjwa anasema hiyo mission bado mnaienda, lakini hakikisha I'll be healed if you deliver.
Umedeliver.
Hivyo ndio ilitokea Copa America, wameshinda ya mwisho. Alipata injury. Kila mtu alienda akamkufia eh.
Okay, mazee.
Lautaro Martinez ni star Serie A.
Akifika huku bow down.
Kapiwa Inter ana bow down.
Alafu sasa kuna bodyguard wake De Paul. Huo anaona hivi Messi anatoka na wazimu.
De Paul.
Anaenda god mode kabisa.
Yeah.
Anapiga pasi zingine paka unashangaa De Paul, mbona hizi uchezi ukikuwa kabisa?
De Paul is a very average midfielder. Si world class.
Si but akipatana na Messi
Lakini akipata na Messi, why si amemfuata mpaka Inter Miami huko. Na wameshinda title na.
kumlinda.
Yeah.
Ai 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 ai. Yeah, so masaa asubuhi kumekuwa hivyo and I was so happy.
Though lazima iseme Messi aliepuka red card.
Aha. Ile ya jana pia.
Kuna jamaa anaitwa Abubakar Yakub alikuwa anachezea Ghana 2006. Ronaldinho alimpiga tackle moja. Sasa unachikia Messi ilikuwa ya nyuma, ya huyo Yakub Abubakar kwa mbele.
Mbele.
Na Ronaldinho alikuwa na buti bana ya Nike amepewa ya gold ile alipiga hiyo challenge ya crossbar kama ushaiona. Hiyo ndio buti amepewa mzee na Nike. Alikanyaga ule jamaa.
Custom made.
For Ronaldinho ile alipiga crossbar challenge na kama ushaiona hiyo kitu kwa YouTube.
Yeah.
Lakini sasa bro, huyu ndio the player tuona inaangalia saa hii. Huyu ndio star boy wa tuona.
Afu umtoe.
Utamupiga red card.
Oh. Umtoe alafu
Upige Messi red card ya dakika 4, nani ataona game, ataona World Cup?
imagine personally dakika 8 alipotolewa Messi nilitoka kwa TV. Sina kitu ya kuangalia tena.
Kuna vitu nawaambiaga, kuna vitu zinaitwaga unwritten rules za ball.
Who do I have to see?
Watu watakangi kubali but ziko.
Ziko by the way.
Referee anaenda ku officiate game ya Argentina, anaambia wewe kuna Messi, kuna Argentina alafu kuna Messi.
Na Messi untouchable.
Chunga sana decisions. Protect him. Protect inamaanisha akipigwa tackle leo mtu ampiga tackle anakula yellow. Lakini akipiga blunder usimtolee yellow.
Unakuja una try kumuongelesha ndio Messi calma.
Unwritten rules za ball ndio zilitokea jana. Hata 2006 zilitokea the same na Ronaldinho. So
So watu waache kulia.
ni unfortunate.
Nimeona ma CR7 fans wakilia sana, wanasema kubebwa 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 kubebwa.
Ni sawa, itatokea. Sasa ni kazi kwake leo.
Leo niko na feeling niko na feeling ya Wissa hapo.
Ako na Congo. Ya Wissa.
Niko na
Bro, mimi napenda kuambia watu ukweli bana. Wakati mwingine unakaa hivi unafikiria, huyu Trump ameongea nini juu ya Iran? Sasa hii naona amevuruga Netanyahu. Anamwambia bana, si ni mabest tunaheshimiana, lakini vile wanatreat Lebanon si poa. Sasa hii nimeangalia kitu fulani hapa hivi, anasema ati Trump said the proposed agreement is not final. Alikuwa anaongelesha president wa Egypt leo. Anasema ati if they don't like it, we'll go back to shooting at them, dropping bombs on their heads. If they don't behave, we will go right back dropping bombs right smack in the middle of their head. Sasa Mungu ako na deal na hii situation. Alafu akakuja tu hivi akakwambia bana Kongole, nitawafanyia miujiza baada ya miaka 52 nitahakikisha mko World Cup. Hiyo peke yake Kongo inafaa shukuru God. Yaani hiyo ni miujiza already kuwa kwa World Cup. Kuna player wa Kongo atabrush na Ronaldo leo.
Sorry, sorry, sorry.
Atabrush na Nuno Mendes.
Atamtaka ndo apate picha na yeye.
Hata na kina Bruno Fernandes, sorry, Fernandes.
Fernandes, hakuna sorry hapo. Fernandes.
Wasisikie vibaya. Wataanza kutuambia Champions League final ndio walicheza huko. Kuna player pale Atakaa hivi aseme, he, kuna wakati Ronaldinho alikuja kucheza, akichezea Atletico Mineiro, I think so. Ama Fluminense, one of the teams. Atletico Mineiro, I guess so. Or Flamengo, one of them. Wakakuja kucheza FIFA Club World Cup at Mineiro, because ndio alishinda nayo akiwa kule Brazil. Akishinda Champions League ya South America. The Copa Libertadores or something. So ujamaa kakuja, game ikaisha. Hiyo timu ilikuwa ya Algeria, I think so. Kila mtu akasurround Ronaldinho. Anataka a piece of his hata.
Wow.
Huyu anachukua hii boot, huyu anachukua hii boot, huyu anachukua hii airband, huyu anachukua hii ya huku, huyu anachukua hii, huyu anachukua jazi. Unajua Dino alitoka hapo na boxer kwa uwanja. Akitembea na boxer.
Kila mtu amechukua.
Juu alimtoa paka socks.
I just want a touch.
Sasa bana Kongo anakaa hivyo anasema, "Wa, huyu ni nani? Ndio huyu, ndio huyu.
Cristiano Ronaldo.
Hata siwezi mtako la raka. Hafai kuumia. Ndamuomba jazi."
Ay, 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 ay.
Portugal is one of the most complete teams, man.
Mazee.
Ukiangalia hiyo defense yao kina Ruben Dias, Mendes, oh, for leo, okay.
But amekuwa ruled out for kwa leo. For leo.
But wako na depth.
Wako na depth ya.
Mid wako na well oiled machine, baba.
VT VT Bruno.
Vitinha, Joao Neves, Ruben, Fabian Ruiz was Spain, sorry.
Bruno penalties yuko hapo. Wa Spain.
Unaona? Mendes akuko anakimbia, Ronaldo anakimbia huko, Bruno ako pale, Bernardo Silva yuko huko, Rafael Leao.
Mazee. Rafael Leao huko kama Wales. Yo, ile ni mbaya ile.
Mazee bana, unataka tusumbue Mungu kweli na anapambana na hii mambo ya Ebola hii na hii mambo iko Iran.
Mi bado nitasumbua Mungu. I don't see myself.
Okay, vitu hutokea. There was a time Spain walikuwa walishinda Euros 2008, wakakuja walishinda Euro 2008, wakakuja wakashinda, itwaje? After Euros walikuja wakashinda, itwaje? World Cup 2010, yeah, Euros 2008, because waliingia World Cup ya 2010 South Africa as one of the best teams in the world, as European champions. Game ya kwanza wacheza na Switzerland. No one expected. I think ilitoka draw ama walipigwa. Then from there wakaanza kurise tu wakienda wakienda. Argentina last time 2022. Si game ya kwanza walipigwa na Saudi.
Walichapwa na Saudia.
But so walienda wakashinda World Cup.
Hivyo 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 mpaka wakashinda.
So Congo, si rule out Congo kuvuruga Portugal. But I think Portugal wako na very calm squad, wako na many leaders kwa hiyo squad.
Yeah.
Maybe tofauti tu ni some of them don't believe Ronaldo is the GOAT. But
Within the squad.
kuna time Bruno alianza kurushiana na Ronaldo mkono.
By the way, nimeona hadi incidents nyingi wakiweka penalty, wakiweka free kick, alafu before hata Ronaldo aseti ameshapiga free kick yeye tayari.
You know, hasa niwaambie. Bruno is a crying. I don't like, he's a good footballer, extremely world class, but it's childish.
True. Ni petty, is a petty guy.
Bruno ni petty. Bana, huyu ni Roro ameshinda makombe, bro.
Champions League ngapi?
5.
Ballon d'Or ngapi?
Mripe respect na deserve tu.
Ai ai ai.
Sometimes your respect tu ndio win ya wase kikombe.
Kabisa.
Like you are the goat. We are playing for you. It's your last dance. Hiyo kuna last dance tatu hapa nzito sana. Kuna ya Messi,
With zero pressure hiyo hiyo.
hiyo haina pressure. Kuna ya Neymar na kuna ya Roro.
Yeah.
So Neymar na Roro ndio kuna pressure.
Hawana pressure.
Good thing Neymar nimeona anaanza kutrain. But I don't think it will be fair kumchezesha game ya Haiti. Haiti haina, hapana, hapana.
Aguse hata kadi sababu kutoka bench.
Wale wao jamaa bana hawajacheza World Cup kwa qualifiers kwa. Wewe unadhani ule former coach Sebastian Migne ama alikuwa anaitwa nani? Si ndio coach wa Haiti? Wale jamaa hawajacheza World Cup qualifier yote kwa juu ya vita yenye iko huko. Wewe unataka kuniambia akae hivi tu chini aone Brazil inatupiga bao 7 aje wewe? Finya hii Neymar. It's not worth it.
Na iko
That risk. Unaona?
na ni game yenye kina Vinicius wanaweza shinda tu kwa urahisi.
Kuna Rafinha nini?
So tu.
Lakini nani lazima sort hiyo issue ya namba 9. So mimi kitu nasema leo hakika sitasumbua Mungu. Kongo I think watapata zao tatu safi.
Mimi nitasumbua Mungu.
Ngoje game ya England. Lakini this time round England na Croatia.
Ah, yeah, anacheza na wazee. Anacheza na wazee.
Croatia kwa tumezeeka utu hadi tubuzae.
Hapo hata ukiomba Mungu, hata Mungu anasema hata wewe jamani, hakika.
Kuna yani hiyo ndio issue.
Shwari una kazi ya England hapo na unaona.
Bana jo. Unaona, hata nikwambie England wako na very good opportunity ya Dominate Croatia leo, especially after what happened to them in 2008 and 18, yeah? Wakati walipigwanga bao Mandzukic, Mario Mandzukic alipiga kichwa dakika ya mwisho.
Mario Mandzukic na Prime Modric bana.
Injury time, extra time, yeah. England wako na balanced squad with a mission because hizo guards England unajua wamekuwaga na macoach recently wenye hawana zile balls za kufanya nini, ku make decision.
Kutake risk. Aha.
Thomas Tuchel ako na hiyo ball.
Aha.
The moment niliona Thomas Tuchel amekulisha hata akuita Jude Bellingham na Phil Foden kwa World Cup qualifiers fulani hapo hapo ndio nilijua wenyewe jamaa naye ni papa jo. Huyu ni tournament coach. That's why England mtu asiwa rule out of this World Cup.
He's so good kwa tournaments.
Tournament coach ni ule coach anajua hakika anacheza tikitaka hivi ndio anacheza.
Aha.
Ta stop fulani, top fulani, tikitaka ya titi hakika imeisha. Mkala anacheza hivi ta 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 ta. Huyu tutamfanyia hivi na hivi na hivi. Lookman ni defensive. Ndaweka this kind of players. That's why watu walistuka lieka John Stones. Ako like John Stones ako anacheza game sana.
Eh, si Maguire hadi mimi nilishtuka.
Zuko Maguire alikuwa na good nini, si ndio?
Si Maguire kabisa.
Na Maguire pia ni leader. Stones si leader. But anajua effectiveness maybe mahali pa kutumia games zenye anafaa tumie John Stones. Unaona? Marc Guehi is the top defender sasa.
Kabisa.
Unaona? Alafu kuna mmoja ameumia jana wakaleta Chalobah. Chalobah amekuwa akisaidia Chelsea until akachoka.
Livramento ndo amenini ameshatoka.
Yeah. So wako na depth, wako na quality spread all over. Unaona? Spread all over kwa hiyo timu.
So unarutia sana leo.
Leo wataumiza Croatia.
It's an obvious. Alafu of course Saka yuko huko pia anaweza amua watu waingie god mode pia.
Saka asicheze hii game.
Kwa nini?
Kwani amechoka, fatigue, atapata injury. Ataona ikianza kama umepata injury unajua ni hivyo.
Wazee.
Hakuna kureplace you.
Anza tu na kina Noni,
Anze na kina Madueke wako hapo, wako na nani?
kina Gordon,
Gordon, Rashford. Akona enough quality, Harry Kane.
hata kina Morgan pia wanaweza cheza hizo sides.
Morgan Rogers alitoka ule wa Aston Villa yule.
Morgan Rogers player wetu in quotes Arsenal player.
So ngoja tu, ngoja tu. Naona Mourinho ashapiga hapa Bernardo, you confirmed sign deal.
Wazee, miaka 2.
Kitu ilichekesha jana ni huyu jambazi anaitwa Rudiger. What?
Ameongeza mwaka ingine ba.
Eh?
Ameongeza mwaka ingine.
Anasema I still have unfinished business. Unajua I see Rudiger wakipatana na Konate ama Andrew Hansenberg ule kijana anatoka Hussel.
Huijsen. Huijsen.
Eh. Ah, baba.
Dean Huijsen.
Wewe unaona hapo ni Ramos na nini imewekwa.
Alafu unajua
Rudiger ni Ramos, ni Pepe.
alafu Huijsen
Huijsen ni Ramos ama Varane. Acha tuseme Ramos hakuna Varane.
Varane, more Varane. Calm calm guy lakini clean.
Yaani piga huyo Rudiger na kukujia na kuangalia kufanya ngo. Ah, bro. Kama yeye ni Enrique hivi ama yeye ni nani? Tunafanya ai, hii mambo gani?
Unaweza ogopa vibaya. Huyu mzee atakuwa anataka kuniua.
Ama ni Nwaneri hivi, hey, angalia huyu jamaa.
Si si ni bold. Mbona unanikuja hivyo? Unajua Rudiger by the way yuko very intimidative. Anaweza kukujia hivi.
Extremely. Na Pepe unajua kuna wakati nilikuwa naona interview yake fulani akauliza who is the toughest striker that you've ever faced?
Mshangae pale.
Akasema guess alisema nani?
Alisema nani?
Diego Costa. The toughest striker shai face.
Kwa nini alikuwa na intimidate pia yeye?
Muuni Diego Costa.
Eh, mazo.
Uliona Costa wa Atletico, uliona Costa wa Chelsea.
Mwanzo akiwa Chelsea alikuwa anatuumiza sana.
Na kwanza kwa Atletico.
Eh.
Enda tafute video kwa YouTube yetu, the dirty side of the Madrid derby. Kaka, wale jamaa Ramos ana oh, Pepe wana, oh, wakina Miranda, si ndio? Godin wanafinya Ronaldo hiyo side.
Diego Godin.
Aya, nani anakuja? Pepe anaongea na Ramos, anambia huyu, wacha tuende Costa. Hurra! Wanauma Diego Costa. Godin wanakuja nini, wanashikana mashati, kona inapatikana kwa mfano.
Eh.
Wakati kona inapigwa hivi, Costa Pepe anasema anataka kuruka na Costa. Wamesandwich Costa yeye na Ramos. Nani anaumia? Costa anatema mate kwa mkono. Anarushia.
Anakutoa kwa game.
Pepe anafanya hivi, Costa anafanya nimedu. Huyu amenitupia mate gani? Wewe umesweat bana.
Iko wapi?
Acha kuleta zako. Sema Costa is very intimidating na very tough.
Eh.
But in Rudiger I think kuna leadership iko pale. In Bernardo kuna leadership.
Mwanzo Bernardo Silva very good.
Very good leader.
Na
Actually Pep alisema alimpatia captain kwa sababu wakati City ilikuwa almost kumiss out kwa Champions League the previous season.
Yeah, yeye ndo ali
Yeye ndiye alipatia hao jamaa moyo akamwambia ni aje.
Kujeni twende.
Twende roju, tutatoboa, twende roju.
We can do this, we can do this.
We can do this.
Eish.
So akona ma leaders kadhaa kwa hiyo team. And I think hiyo leadership ndio maybe somehow huyu former Real Madrid coach Xabi Alonso, the likes of Xabi Alonso, alafu the likes of huyu jamaa huyu
Oh, wa Man City, Enzo.
pana huyu Alvaro Arbeloa walikosa. Captain anakuwa appointed bana, si chosen. Mourinho appoint captain. Kama you are the captain. Unaona? Na akienda aone hii timu yenyewe kuna captain stable, atabakisha huyo captain.
Wewe unaona venye sasa Madrid atapia nani? Mbappe. Hiyo band.
Mbappe hawezi kuwa captain wa Madrid bwana.
Atapia nani?
Captain wa Madrid according to me. Kiangalia hapo hivi nani ile? Unajua Madrid kuna watu na mtoto mingi. Rudiger mimi naona akipewa captain.
Rodrigo anaweza pia.
Yeah. Siwezi rule out. Fighter and leader.
Kabisa, na maturity pia iko juu.
Leads. Na mtu anakona experience. Rudiger anaweza pewa captain wa unajua Mourinho amekuwa Chelsea akapata John Terry akina Lampard ndio ma leaders. Huwezi badilisha wale jamaa.
Kabisa.
Si ndio? Akaenda ile Madrid nyingine ile alienda. Before Madrid akaenda Inter bana. Kuna ma leader kila mahali.
Mazee.
Julio Cesar hata alikuwa top keeper lakini hakuwa hivyo armband ya Madrid ya Inter. Kulikuwa na Zanetti bana.
Zanetti.
Kuna kina Ambrosini pale, kuna kina
Defender wangu kwenye eFootball. Mwanzo Zanetti hapa hivi hivi kwa eFootball always delivering my guy Zanetti.
uko, au kuja angalie nani mwingine alikuwa pale. Lucio alikuwa leader Brazil.
Eh, mazee ba.
Eto'o alikuwa leader Cameroon. Unaona? Mariga alikuwa captain wa Kenya hiyo time. Alikuwa na leader spread all over. So pale Madrid hiyo ndio inakosa.
Over the field.
Carvajal hakuwa leader, crying baby kila time. Alama shanga alikuwa captain.
Alipewa juu alimeka hapo sana. Shamba ile juu umekaa hapo sana ndio unapea.
Vini anaweza pewa kwa sababu si kuwa main captain but assistant captain.
Oh, Vini. Or like kwa team, kwa the captain hierarchy ya hapo.
Yeah. Atakuwa kwa sababu club inafaa kuwa na 4 captains.
Oh yeah, sure.
Unaona? But
Kylian.
Mbappe hakuna. Huyo kwanza ndio mimi nahurumia. Anafaa ngare sana hii World Cup.
Eh.
Mourinho unakumbuka aliweka Pogba bench na akatoa Scott McTominay Academy.
Mzee. Prime PP.
Pogbizu, Pogba akamweka bench. Na Scott McTominay anafaa thank Mourinho sana. Juu Mourinho alibelieve kwake wakati Pogbizu alikuwa ana blow hot and cold. Dele Alli aliambiwa nini na Mourinho time fulani? Alitoka kwa room akiwa Tottenham. Mourinho akamwambia, akamwonyesha video ya Messi na Ronaldo. Akamwambia nianze wewe. Unaona, unajua hao players wawili? Iko YouTube hiyo kitu. Akasema yeye anawajua. Akasema wamedominate world ya football for how long? Akasema for so long. Kwa nini? Dele Alli akamwangalia. Ali akasema they are consistent. Akamwambia you are a world class midfielder. The difference ni hiyo moja tu yenye umesema.
Consistency.
You are not consistent. Leo world class, kesho average. Kesho kutwa world class, average. Hutaifikia level za wale jamaa. Mourinho, Zlatan alikuwa anasema huyu msee bana alikuwa akiongea anatoa the beast out of you. Geremi Njitap anakuambia bana huyu msee aliingia hivi akatuambia, aliambia Ashley Cole, Ronaldo hafai kukukata pite. The only player Ronaldo hajaikata hivi na akapita ni Ashley Cole.
Ashley Cole.
Na Ronaldo mwenyewe anasema the toughest defender nishai face ni Ashley Cole.
Wow. Prime Ronaldo.
Anakuambia hakika usijali.
Yeah.
Usiseme wewe unaenda kupigana na mkala. Pande anakuja hivi Goliath ameshika akwambia wewe enda piga yeye kitu hapo. Hivyo ndio Mourinho anatoa beast out of someone.
Atatulia tu. Out of you.
Zlatan pia mwenyewe anasema huyu msee alicreate a beast out of me.
Wow.
Anakwambia believe we can do it, you can do it.
Na ndo maana hata akajiona Simba Zlatan bana. Ah, hiyo kiburi kwa hadi sasa hii.
Si waona vile ana intimidate watu kwa World Cup huko?
Eh, manzee bana, uko tu hapo za.
No. I see people practicing, rehearsing, and I don't, come on.
Ah, come on, never squeeze.
I'm Zlatan, I know what I'm talking about. They are waiting to hear what Zlatan will say.
I'm Zlatan. I know everything. Ay, ay, ay.
I know things they don't know, so they have to wait. I can't rehearse. Na wako na Henry. We imagine hiyo intimidation iko huko ni gani?
Manzee, niliona
Lakini Zlatan unajua anakuwa ameheshimu Henry sana. Hajai intimidate Henry.
ya haizi ongea mbaya kuhusu Thierry.
Bana, Henry anaweza kukupea moja kwambia I've won everything man.
Utamwambia nini?
Nimeshinda kila mahali nimeenda.
Everything, everything. That's the ona kaka kuna player wawili yenye Zlatan anaheshimu, Messi na nini na Thierry.
Kuna statue.
Lakini Yuko na a lot of disrespect kwa Cristiano. Ah, sijaijua ni kwa nini. Sijaijua.
Ah, yo respect Ronaldo, hajaibonga vibaya, lakini it's only that people bring the argument ya Messi and Cristiano kwa table.
Ah, ngoja akienda oh, uko CR7 ama M10?
Unaona? Mimi na respect tofauti.
Eh.
Messi is naturally gifted and very disciplined.
Eh.
Ronaldo is a product of hard work.
So sasa hiyo ambapo utake side.
So kila mtu ako na heshima yake.
Sasa nikwambie utake side. Messi au Ronaldo?
Sahi na respect wote. Nasema Ronaldinho.
Aha.
Nasema Ronaldinho.
Messi ama Ronaldo, Kianda?
Ronaldinho.
Utaki kufyekwa, utaki kufyekwa, Kianda.
Wewe unajua hata unajua watu wanasema Messi na Ronaldo, si ndio?
Eh, eh,
Kitu imeputa wasema mali wako is discipline na consistency.
eh. True.
Unaona? Messi amecheza how many leagues? Barca, si ndio, France na sasa MLS.
France, alafu sasa hivi MLS.
Ameperform kila mahali ameenda, si ndio?
Yeah. Kama sasa yuko na 99 goals in 104 matches huko MLS.
Haya, kuja angalia Ronaldo at his age, how many players wako hapo na bado wanaitwa world class?
Yeah, si rahisi upate, man.
Could be the only one, him and Messi.
Maybe yule goalkeeper wa nini wa Cape Verde.
Na huyo bwana US inajaribu kuorganize mamake visa aende kuona game. Lakini ni $15,000 hivi.
Aish.
Yeah, so kila mtu ameperform na era yao hii. Wakati huyu ako down, huyu ako pana pap. That's why wamekuwa competitive.
Wow.
Unaona? So Ronaldo mimi nampatia hats.
Respect yake.
By the way, come to think of it, Ronaldo ameshinda ligi kila mahali ameenda.
By the way, England
Manchester, Real Madrid, Juventus, Al Nassr si wameshinda juzi.
Al Nassr ndo ameshashinda.
Impact.
Wow.
Messi pia ni impact.
Packed.
Huyu ni natural talent, huyu ni product ya natural na hard work.
Ameforce hizo vitu zote mpaka akakuwa the way he is.
Fake it until you make it. Na ame make it.
Wow.
So hiyo debate mimi sitakangi kuingilia sana. Difference in World Cup.
Eh.
Difference in World Cup. But hata Messi akienda the previous World Cup, he'd never. Huyu Messi si unajua kuna time aliretire kutoka kwa international football.
Manzee bwana, kabida bembelezwa arudi.
Abembelezwa arudi. Si ndio?
Hiyo imekaa ngumu.
Ah. Mental strength.
Eh.
Unaweza kuambia for free. Ronaldo has a bigger mental strength than Messi.
Than Messi, true.
You rarely find Ronaldo mourning. Ata chin up.
Msee mwanzo.
Messi kikiumana kidogo tuona, ai, sasa huyu nini?
Eh, hii ni ngumu hii.
No.
Ah, Ronaldo kuna kitu ngumu. Wewe like atakujaza tu, atakujaza tu.
Atakwambia wewe tuende kwani
Hadi sasa niko sure wakishindwa watasema World Cup is not even a big trophy. Yaani ego.
si unajua wale jamaa wa hiyo timu. Wale wanasemanga hata bora mlipigwa Champions League final. Mnauliza nyinyi mlikuwa huko?
Mlikuwepo?
Mnajua?
Edit atakale ulikuwepo?
Sasa swali lingine ni rahisi tu.
Ulikuwepo? Eh,
Are they aware of the signings? Are they aware Mourinho amerudi Madrid na kuna Champions League?
na ni format ilibadilika by the way.
Ah, ai, ilibadilika mzee.
Format. So you can meet anyone at any time.
Ai! Ai!